Ebane, mambo vipi mtazamaji wa CMB Bright TV? I hope kwamba uko poa. Leo nimefika hapa maeneo ya Rungwe jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kupiga stori moja mbili tatu na watu mbalimbali, lakini pia nimefanikiwa kufika katika eneo hili ambalo nimekuta watu wana shamla shamla, lakini nimeweza kushuhudia watu wanashuti video na mambo mbalimbali, lakini nikaona nisiweze kuacha mbali. Hii tunazungumzia, haya ni majira ya saa 9 usiku. Ni watoto warembo ambao kama unavyowaona wameshaini hapa. So cha msingi endelea kukaa nasi, kusubscribe na kushare ili uendelee kuwa moja ya watu ambao wanapokea update zetu kutoka CMB Bright TV. Ebane, mambo vipi?
Poa, niko poa kabisa.
Uko poa eh? Ya, kwa mtu ambaye anakuangalia sasa hivi kwenye TV yetu, hebu jitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rehema Kipoloya.
Okay, hapa umekuja kama nani hapa?
Hapa nimekuja kama video vixen.
Okay, na ni video ya ngapi wewe kufanya hapa?
Kwa video ambazo zimetoka tayari naweza kusema ni 3, ila kwa video ya ngapi kufanya ni kama ya 7.
Okay, sister, mambo?
Poa.
Uko poa?
Yeah, I'm good.
Naona umedamshi.
Thank you.
Unaitwa nani?
Naitwa Serena Omari, Instagram natumia Selena Miles.
Okay, na hapa umekuja kama
As a video vixen. Yeah.
hivi, changamoto ni ipi sana kwenu ninyi?
Changamoto, as you can see kwamba hamna kitu kisichokuwa na changamoto. So hata sisi pia tuna face some of challenges. Sometimes kama hivi sasa hivi ni saa 9, watu wamelala, but we are still location. So it's challenging us.
Kwenye familia nyingi, asilimia nyingi familia, yani kama labda unapokuwa unaingia kwenye masuala haya, iwe ni video iwe ni nini, huwa mara nyingi wengi waga wanachukulia kwamba unaingia kwenye uhuni, na kuna muda mwingine mpaka wazazi waga wanawatenga watoto zao. Kwako hii imekakaje labda, na familia inakusupport vipi katika swala hili?
Kwangu imekuwa positive kwa sababu familia yangu yenyewe inanisupport, inajua nini nafanya. Wao tuseme hawana ile ignorance ya kusema kwamba huyu anaenda kufanya uhuni. Wanajua mwanangu anaenda kufanya kazi kama kazi zingine. Hivyo.
Na upo kwenye mahusiano?
Ndio.
Na mtu wako anachukuliaje swala hili?
Anachukulia poa tu, anajua anakuja kufanya kazi, anajua ni kipi kimenileta huku.
Haijawahi hata siku moja kumconfuse akasema da, unafanya video hivi, labda anavyoona situation na nini kwake ikamboa?
Wasiwasi lazima awe nao, si unajua tena wivu, ila inabidi anisapoti. Asiponisapoti mimi atamsapoti nani tena?
Okay, nadhani ni moja ya watu ambao wanajituma na nimeshuhudia baadhi ya video zako, na ndio maana baada ya kujua kwamba upo hapa nikaona sio mbaya niweze kufika, japokuwa nilikuwa na mambo mengi, nikaona niweze kufika niweze kupiga story na wewe moja mbili tatu. Sasa unamwambia nini labda mtazamaji ambaye labda leo anatamani kuingia kwenye masuala haya ya modeling na nini na vitu vingine kama hivi, labda ukiangalia kama situation kama saizi ni mtoto wa kike, lakini mpaka sasa hivi ni majira ya saa 9 usiku uko hapa. Kwa unamwambia nini ambaye alikuwa anatamani kuingia na huenda labda amekutana na changamoto ambazo zimewahi kumkatisha tamaa kabla ya kufikia pale alipo?
Kwa mtu ambaye anahitaji kuingia katika tasnia hii, kazi hii, mimi cha kumshauri kwanza kabisa apambane. Yaani asikubali kukata tamaa. Challenge zipo kwenye kazi yoyote, sio video vixen tu. Kazi yoyote ina challenge. Kwa hiyo challenge zinazokuja anatakiwa azifesi, awe mkakamavu, aendelee na mwisho wa siku ataona mafanikio yake. Hivyo.
Na kumekuwa kuna kauli nyingi mbovu za watazamaji wa video ambao wamekuwa wakitizama video na wengi kuwa na kauli za kusema kwamba hawa mamodo wanatembea na wasanii ambao wanafanya nao video. Yani maneno hayo yamekuwa ni mengi sana hata kwenye comment. Hii kwako imekaaje?
For me naweza nikasema kwamba it's not true because unaweza ukaface mtu yote akakutaka popote pale ulipo, so lazima awe msanii. Example, mi ni mwanachuo nasoma Nyerere University. Kwa hiyo even chuo unaweza ukaface challenges, mtu akakutaka, so everywhere unakutana na hizo challenges, not only kwenye hii tasnia, so it's not true for me.
Na swala labda ya video, labda kwa mtu ambaye atambui, kwa sababu mara nyingi waga sometime navyotambua mimi kwamba huwa nasikia kwamba waga mnafanya kama kusupport, lakini huwa charging waga ni kama kiasi gani labda unapokuja kufanya video ya msanii?
Okay. About cost it depends. Alafu yani ina depend na mlivyokubaliana, so na kila mtu anakuwa analipwa kutokana na jinsi yeye mwenyewe alivyo. So kwa hapo kila mtu ana cost yake. I can't, siwezi kui nani, I can say kui overall, yani kusema ni wote, hapana. No, everyone with his cost or her cost. So
Na nani leo amekuvalisha mpaka kupendeza hivi?
Oh my gosh, my sister ni designer, ana duka lake pale Sinza, so akaniambia unaonaje ukivaa hivi utapendeza, nikasema let me see.
Okay, nashukuru sana kwa muda wako.
Thank you.
Ya, labda kipi ambacho unaweza ukazungumza na mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi kupitia CMB Bright TV?
Mtazamaji unayenitazama sasa hivi kupitia CMB Bright TV kwamba jamani, video vixen ni kazi kama kazi zingine jamani, msituchukulie kama ni wauni. Hicho ni kitu ambacho yani tunajisikia vibaya. Ni kazi kama kazi zingine, wala hakuna uuni ambao mnaufikiria nyinyi. Hivyo tu.
Na kwenye mitandao ya kijamii, labda mtu leo anataka kukuita kwenye kazi ya video, anakupataje? Labda namba za simu?
Kupitia Instagram unaweza ukansearch Rehema Kipoloya. TikTok pia nipo kwa jina la Rehema Kipoloya. Namba yangu ya WhatsApp ni 06 54 95 73 71.
Okay, nashukuru kwa muda wako.
Asante.
Mtazamaji wa CMB Bright ambaye unatutazama sasa hivi, kitu kikubwa kilichokuwepo hapa ni kwamba tulikuwa tunajaribu kushow love na warembo hapa kama unavyoona, so nikusihi uendelee kukaa nasi kwenye vipindi vingine vijavyo. Kanchu.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.